Mwalimu hatoshi sana kuwavusha, lakini kocha anapaswa kujua kwamba kama huyu mwalimu leo hayuko sawa, hawezi kutupa kile ambacho tunakihitaji. Kuna muda akicheza dakika kadhaa unamtoa, tia pale Loemba akacheza kama force number 9. Tia Morris Abraham akicheza kama namba 9 wa uongo. Wenzako Yanga wameshashtukia mchezo. Sasa hizi Dube hayupo, Depo wameumia hao jamaa. Muda ule pale. Second ball zote anafunga. Mipira yote ambayo inazagazagaa anaweka. Tayari washatengeneza mifumo. Hiyo ndio mifumo kocha anapaswa kukaa nayo chini. Sasa kocha kama Beka akili imekuwa nzito. Hafikirii kabisa kwamba huyu mwalimu hana shot on target, hana kukarakakara, hana kulu matete matentele, hafanyi vitu vya maana pale. Toa. Eti akamtoa akamweka Mbegu. Brother, tunatoka na mpira. Tunatoka na mpira. Tunatukanisha mpira. Yaani unamtoa mwalimu dakika za jioni anauliza Mbegu.
Unamtoa Selemani Mwalimu kaingia naye.
Mbegu ni beki yule. Ni kama mtu umeenda kufanya operation, halafu operation ya kichwa wala pasuliwa mguu. Yaani kama vile mtu umeenda kuchomolewa mguu unatolewa sikio, bro. Vitu vinatisha. Sasa hivi ngoja bana, hiyo ndio timu inayochukua ubingwa.
Si ndio false nine ile?
Kweli Mbegu lini akacheze kama forward pale? Lini?
Na kesi yuko naye mazoezini Fred, you never know.
Nyie wale acheni mambo yenu. Unajua mnaongea vitu ambavyo vinachekesha. Mimi nilishtuka. Kwanza mimi nilipoona Mbegu nikajua labda anatoka labda hata huyu nani huyu. Labda anatoka hata labda huyu beki ameonekana labda Ture amechoka labda anachoma. Labda ndo Mbegu kaingia. Oya. Mbegu nimemwona juu pale anaruka vichwa. Ha? Iko moja inapigwa Mbegu naye akaukosa kosa ule mpira na uchogo. Achema siara nyie. Yaani Simba kocha alishapagawa kwamba sasa mwalimu ametoka. Nani anaingia?
Atumia wachezaji wote.
Akiangalia silaha alionayo nje. It's better Chasambi. Ase, sikilizeni vizuri. Chasambi walau ana idea hata kufunga, ana idea hata kufanya chochote kitu pale mbele. Unapata vizuri? Loemba alikuwepo. Why Loemba usimweke kama false number 9? Toa Maema, ingiza Chama. Toa mwalimu, tia Loemba. Mbona vitu simple? Hata kama sina hiyo level ya ukocha, sijasomea kama yeye ana maleseni A huko pro license nini. Lakini sio vile. Anayo pro license yeye anayo. Mimi ne grassroots ile ya kupanga panga koni. Lakini imagine najua namna ya kupanga kikosi. Mimi ningetoa mwalimu tena mapema. Kipindi cha kwanza ameshaharibu mchezo. Dakika 45 cha kipindi cha pili natoa. Kama sio 45 dakika 50 natoa. Nikishatoa tia Loemba. Hivi hamjaona Loemba alivyoingia alivyobadilisha mchezo? Alikuwa anavunja ile mistari, anapiga pasi zinafika, alileta kidogo utulivu pale mbele. Kuna namna ambavyo aliwafanya TRA wakawabize. Lakini before hapo hakukuwa hivyo. Mwalimu alikuwa anapoteza nafasi. So kwa Simba kuwa na mwalimu kusema ukweli, na hili dirisha sasa hivi bado halijaruhusiwa kufunguliwa. Simba anaweza kastruggle sana. Lazima kocha afikirie, afanye tactical switch haraka sana, acheze na force number 9 kama ndo Loemba aanze kumtumia kuliko kunipangia eti kumpanga mtu kama labda Mbegu kama namba 9 wa uongo na nje una mtu kama Chasambi. Bro, tunatukana mpira.
Friji, unaona wachezaji washambuliaji wa Simba hawana ile hype ama ile njaa ya kufunga magoli.
Amalizi. Sio washambuliaji tu, wachezaji wote. Kama ndo muda sahihi wa viongozi wa Simba wangeshikilia misimamo kwamba muda huu tunataka tuwape wachezaji wetu bonus za kutosha, tunatakiwa tuwa encourage wachezaji wetu, tuwa motivate wachezaji, na hata kama inawezekana viongozi, sisi tuko mjini hapa, hatuko Dubai, hata mo kuna muda lazima uforce. Si unataka ubingwa wa ligi? Nenda. Wewe niambie, unafikiri engineer pia hatamani kwenda kukaa Marekani, hatamani kwenda Uingereza, hatamani kwenda sijui wapi? Kila mechi yuko pale mwanaume. Arafati Haji hana biashara zake. Alex Ngai hana biashara zake. Wako kule kila mechi wako pale. Sasa Simba pale nyie mnaenda kwa mafungu mafungu. Wachezaji wakiangalia jukwani, Ahmed Ally yuko mtetezi wetu juu pale. Watu wanataka chambi chambi. Sasa wewe unamtetea kwa mdomo. Ukimwona Mo pale unajua leo kwenye ile bonus itaongezeka asilimia 50 leo. Leo acha tuvunje miguu hapa, kuna kitu, acha tumwage jasho, kuna kitu hapa.
Kuna mwakilishi wake yule.
Lakini mwisho wa siku lazima wawe kitu kimoja, viongozi watengeneze hamasa kwa wachezaji wa Simba. Wanacheza kama wanacheza na jana walikuwa wanacheza na yani TRA wanaonekana ndo mkubwa kwa Simba. Shame, aibu. Lazima wachezaji wawe na motisha, fighting spirit. Hiyo ndio kitu Yanga wanawashinda. Yanga wana fighting spirit brother. Kwa mwalimu hatoshi. Huo ndio ukweli. Soa mkataba unavunjwa, Soa mwenyewe kajichokea na Soa hajawasaidia. Yaani kama vile Simba wameoa, walikuwa na ndoa. Ndoa ya muda mfupi sana ikaharibika. Brother, hata mtu hajifaidi ndoa yake.
Alafu ndoa imevunjika. Ushawahi kuona ndoa mtu amekula pilau amekaa masaa mawili hadi matatu?
Na ndio imekufa.
Ndoa ya siku mbili kaka. Yaani ndoa umeoa vizuri mwanamke wa Kitanga Mgido, au umeoa Mdigo wa Kitanga, au umeoa labda Mzigua, si ndio?
Digo.
Au umeoa Msambaa. Halafu maskini ya Mungu ndoa hiyo mwanamke mrembo tu, watu wamekula pilau, dunia nzima imeona ndoa hiyo, halafu ndoa inakuja kuvunjika bila hata wewe kuifaidi. Simba na Jonathan Sowah ndoa yao hata haijaenda hata honeymoon. Unajua sasa haijaenda hata honeymoon kwa sababu gani? Kwa sababu honeymoon wangekaa walau hata muda fulani, hata tu raundi ya kwanza tu ya msimu mchezaji hajacheza, mzunguko tu wa kwanza amecheza mechi zinahesabika kwenye ligi ya mabingwa hajawasaidia, timu imeshindwa kufanya vizuri kwa sababu haina mshambuliaji makini. Mara anafanya utovu wa nidhamu, anapiga watu viwiko, anafungiwa. Mara adhabu imeisha, kashalitibua huko, hataki mazoezi, amesafirishwa na SGR tena. Amfika huko anaambiwa bwana, tuandikie maelezo, tuambie wewe unashutumiwa 1 2 3, wewe ni jasusi. Unachukua siri zetu unapeleka upande wa pili. Wewe bana, tunasafiri kwenda kucheza na Petro Atletico de Luanda, umevaa jezi ya Benfica. Wewe ni Simba. Beti wewe unataka mileage, makampuni yanataka mileage. Lakini jamaa wewe unavaa ya watu, kwa nini bwana? Wewe unachelewa kuja kambini. Wewe huyo huyo unachelewa kufanya mazoezi, mvivu mazoezini, unafanya mazoezi unavyojisikia. Wewe tunaona wewe sio mtu sahihi kuwepo na sisi.
Kuandika ripoti, kaandika barua ya kuvunja mkataba.
Tuandikie ripoti. Haya yote tunayoshutumu kwako ni kweli? Dude linasema tunaomba tuvunje mkataba bwana.
Limetema ungo.
Dude anasema mimi naona kwa haya mnaoniambia mnanivua nguo.
Mnanichulia, so mimi huyo.
Haya mnaoniambia kweli mimi mnawagika. Kweli mnawagika. Kwa bwana jamaa wameomba wavunje mkataba na Simba wamekubali. Watatangaza muda sio mrefu, na of course mkataba pande zote mbili wameshakamilisha. Ni kutangazia tu kwa umma. Yaani Jonathan Sowah mwenyewe amekubali kwamba bwana mimi siwezi kukaa huku kwetu. Unajua anacheza hadi ndondo kule.
Naonaga picha zake zile.
Na hata wamfikiria sasa jamaa wanaletea nini hawa?
Anacheza nini?
Ndondo. Unaona sasa anacheza kwa Ghana.
Wao yupo Ghana huko.
Anacheza mpira wa makaratasi. Yaani level ya Sowah leo mchezaji msimu jana mechi 14 goli 13. Simba akabeba na Simba
Na juzi kila akicheza alikuwa anafunga.
mechi tatu akafunga.
Ndio.
Simba akamchukua akampeleka akamwambia bwana mchane ya baba huyu. Tabu likaanzia pale.
Laana hiyo.
Mchana ya baba wewe.
Kamchana baba.
Alipomchana tu baba babangu shughuli yake ikaishia pale na ndoa imekufa rasmi, lakini tutaanza kuheshimu Yanga sasa. Yanga walisema huyu hana nidhamu, hatumtaki. Alimkunja Baka karibia mvunje Baka kule Zanzibar. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Alafu juu jukwaani GSM alikuwepo. GSM akaona wazee mimi nitoe langu kwa huyu jamaa.
Injinia kakaa juu.
Siwezi kuitupa laana.
Hii dude anapiga watu wetu kabisa huyu, na tushamwambia tunakutaka. Sasa kama ameanza kugonga ngumi huku sasa kuja hata kupiga hata kambini huyu. Akaachana naye mapema sana. Watu wakajaa kwenye 10.
Friji wala
Huyo hapo ndoa imekufa.